Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Kama inavyoonekana hapo, huyu si mwingine ni kiongozi wa kambi ya upinzani, yani anayetokea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kama inavyoonekana hapo, ananyanyua vidole vyake viwili akitokea nchini Ubelgiji na kurudi nchini Tanzania baada ya kutangaza ama kuweka nia ya kugombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, ambapo tunaona kiongozi huyu anarejea tena nchini kwa muda mrefu baada ya kukaa nchini Ubelgiji. Tunaona ni mmoja kati ya viongozi wenye demokrasia kali, lakini wananchi wengi walimmiss sana, lakini kuja kwake Tanzania basi tunaona wafuasi wengi wa chama cha Chadema wamejiandaa kumpokea kiongozi huyu mwenye itikadi kali ya siasa, ambapo ni mmoja kati ya kiongozi wa Chadema anayefahamika kwa jina la Tundu Lissu, ambapo kama inavyoonekana hapo akielekea airport kwa ajili ya kupanda ndege na kurudi nchini Tanzania. Kama kawaida basi tudondoshie maoni yako hapo katika session ya maoni. Wewe unamkumbuka vipi Tundu Lissu, na katika uchaguzi huu unamtakia ashinde ama unaongelea vipi swala la kurudi nchini Tanzania, kwa sababu ni moja kati viongozi ambao wakirudi hapa baada ya kutangaza nia, tutasikia sera zake atakazojinadi kwa ajili ya kugombea urais wa nchi ya Tanzania. Tudondoshie maoni yako hapo. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, nikusitu ni usubscribe channel yetu, usisahau kucomment, kulike na kushare video hii kwa magrupu yote ya WhatsApp. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.